Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV. Tunakutana tena wakati huu kukuletea exclusive ya Zanzibar Kamili TV kwa kuzungumza na mashehe wa Uamsho ambao wameachiwa hivi karibuni muda mchache uliopita. Na katika video hii utaweza kumsikia Sheikh Farid Hadi pamoja na Msellem Ali Msellem wakielezea jinsi walivyotoka na mambo yalivyokwenda hadi walipowasili kisiwani Zanzibar. Sasa tuanze na Sheikh Farid ambaye tunazungumza naye akiwa nyumbani kwao kwa mama yake na anatueleza mambo yalivyokuwa.
Tulihifathwa katika eneo letu ambalo tunapumzikia kwa ajili ya kuelekea maeneo ya mbele ya gereza. Kule ndo kuna ofisi na kuna vyumba vya mahakama vilivyoandaliwa kwa muda mrefu toka kipindi hichi cha corona. Kwa hiyo tulipofika kule, wakati ulipofika majira kama saa 10 hivi na kidogo, ndio ulikuwa ndio wakati ambao sisi tumeingia kwenye mahakama. Kwa hiyo akaja jaji na akaja vile vile mawakili wa serikali, walikuwepo mawakili wastani kama watatu wa serikali akiwemo Paul Kadushi ambaye, na baada ya hapo kilichojiri ni kuwa serikali imeona haina sababu ya kuendelea na kesi na mashtaka. Kwa hiyo kwa amri ya DPP wametaka kuwa tufutiwe mashtaka yote, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefutiwa mashtaka yote na kuachiwa huru. Baada ya hapo kilichojitokeza ni kuwa sisi tumetokea Zanzibar, na kwa sababu tumetokea Zanzibar, kwa hiyo tulitakiwa kuwa turejeshwe Zanzibar. Kwa hiyo busara ya serikali ikaona ni vyema tubakie kwa muda kwa ajili ya kusubiri wakati wa kuelekea airport. Ulipofika wakati wa kuelekea airport, tukaelekea airport na kuruka kwa ajili ya kuja Zanzibar. Na tuliporudi tukaulizwa sehemu gani ambayo sisi tunataka kufikia. Kwa hiyo mimi nikaeleza kuwa nahitaji kufikia kwa mzee wangu, mamangu mzazi, na ndio nikaletwa hapa nyumbani.
Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV, huyo ni Sheikh Farid Hadi kama ulivyomsikia akikueleza jinsi mambo yalivyokuwa. Na sasa tumsikilize Sheikh Msellem Ali Msellem, na hapa anazungumza na mwanasheria wake akieleza yaliyojiri.
Kwa kweli kilichojiri, tulikuwa tunapata
Mm. Mm.
maneno ya matumaini kutoka kwa viongozi wa gereza kwamba mtaachiwa, lakini mkitoka mkatulie
Okay. Mm. Mm.
na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Jumamosi ile alikuja mkurugenzi wa mashtaka mpya Bwana Mwakitalu, tukakusanya mahabusu wote wa wingi yetu kule wagaidi.
Mm. Ndio. Aha. Magaidi. Ndio. Mm.
Akataka kusikiliza malalamiko ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kila mwenye malalamiko alitoa malalamiko yake, na akaichukua risala yetu, akasema risala naichukua,
Sawa. Mm. Mhm.
nitakwenda kuifanyia kazi na nitapitia majalada yenu yote, lakini nitaanza na hili jalada la PI 29 2014.
Mm. Ndio, ndio. Aha. Ambayo ndio ya kwetu ile.
Ndio ya kwetu.
Ambayo sasa ni kesi namba 121 nafikiri. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na baada ya kumsikiliza Sheikh Msellem kutueleza yaliyojiri kwa upande wake, sasa tunampa nafasi ya kutoa ujumbe, maana ana ujumbe maalum kuhusu swala hili na hali ya mambo ilivyo kwa sasa.
Usalama wa nchi ni jambo linalopewa kipaumbele na sisi tunapenda usalama. Furaha ikizidi inaweza kuzalisha kitu, na halafu mara nyingi kutokana na uzoefu kuna vitu watu wakati huchomeka. Inawezekana tumefanya jambo halali, tumeliombea ruhusa serikalini, tukapewa ruhusa, lakini kuna watu sijui wanatokea pia wale wasiojulikana, kama wanataka kuharibu kitu au kucreate kitu, basi hutengeneza sababu ambayo itatupa sisi dhima. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya. Tukiambiwa hapana, basi tusishindane na mwenye nguvu.
Naam, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Zanzibar Kamili Exclusive. Tunaamini kwamba watu wote wapenda haki mtakuwa mmefurahi na kuachiliwa huku kwa mashehe. Tutakuletea mahojiano mengine kadri muda unavyokwenda. Tuna mengi ya kukujuza na tuna mengi tumeyachukua kutoka kwa mashehe hawa, pamoja na shangwe na nderemo zinazoendelea kwenye majumba yao na watu wanavyoombea dua na furaha za watu wengine. Vyote hivyo utavipata hapa hapa Zanzibar Kamili exclusively. So endelea kuwa nasi na tukutane tena wakati mwingine tukijaliwa.